Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fahyma. Fahyma ameweza kujibu kuhusiana na watu kujiuliza kuwa je, ana mimba au rahasha? Ana mimba au rahasha? So Fahyma ameona isiwe kesi, ikabidi ajibu, na hapa ameweza kujibu hiyo kitu kwa huyu anajiita ni Zuma Udaku kwenye peji za udaku huko. Mastaa wanapenda sana hizi peji za udaku hizi kwa sababu zinawafanya waweze kusurvive, majina yao kuzungumziwa, kwa sababu kupostiwa postiwa na nini ya inakuwa ni kitu kizuri kwao. Kwa hiyo kuna video bwana hapa ambayo imeweza kupostiwa Fahyma akiwa anapata chakula, na kuna rafiki yake hapa akawa anamwambia pia kuhusiana na masuala ya ujauzito na vitu kama hivyo. Na huyu hapa pia akaja akasema, mbona kama shogangu ana mimba? Maana huu ulaji na kunenepa huku sio pa kawaida, itakuwa ana mimba tena mtoto ni wa kike. So tuangalie jamani hapo video alafu tuone Fahyma alichokisema ni kipi.
Jamani, mama mja, mama mja, mama mja, hapana. Hiyo jorofu ni ya mtata wewe. Eti jamani, amekula jorofu yetu we. Hapana, haiwezekani. Hata kama ni wa kike haiwezekani. Hata kama ni wa kike haiwezekani. Yo, we're popping here. Tunakula. Jamani, mama mja, mama mja, mama mja, hapana. Hiyo jorofu ni ya mtata wewe. Eti jamani, amekula jorofu yetu we. Hapana, haiwezekani. Hata kama ni wa kike haiwezekani. Hata kama ni wa kike haiwezekani. Yo, we're popping here. Tunakula.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, so Fahyma baada ya kuona bwana watu wengi wanaulizana kuwa ana ujauzito ana ujauzito, ikabidi aje ajibu hapa kwa kusema kwamba wewe, mimi sina mimba, nina kitambi tu. Mimi sina mimba, nina kitambi tu. Mie kwamba nina kitambi tu mie. Alo, nipo kwenye mazoezi sasa. By the way, alikuwa ameshaanza gym. Sijui ilikuwaje tena mdada wao tu gym akaiacha. Alianza gym kwa kasi, anapiga na nandi na nini, fanya mazoezi kweli kweli, lakini kumbe ilikuwa ni mbwembwe tu. Zilikuwa ni mbwembwe tu, hawezi zoezi wala nini. So yeah, anasema yeye hana mimba na yupo kwenye mazoezi kwa sasa. Yakaja akasema, aha, baby sema ukweli bwana. Kwa sababu kwamba sasa unasubiri nini kupata mume? Kwamba unasubiri nini kupata mume unaye? Badala upate wawili tu alafu uendelee kula bata mpaka uachwe. Anasema kwamba mwanangu, mama yako nianze kuangalia na kuchambana na watu, hebu fanya mambo bwana. Yakaja akasema, zaa sweetheart, waiting for a girl this time. Yakaja akasema, muongo wewe, hebu sema ukweli Fahyma. Sema ukweli, sema ukweli Fahyma, wewe ni muongo wewe. Yakaja akasema kwamba watu wana wivu jamani, acheni makasiriko basi. Kwa sababu kwamba hadi uso umebadilika rangi ya mkorogo, shikamoo. Kwa sababu kwamba anakula vibaya, ana mimba huyu. Yakaja akasema kwamba anakula vibaya ka. Yakaja akasema ulitaka awe na kwa sababu kwamba mimi nampenda Fahyma, kwa sababu kwamba yani huwa msura sasa. Yakaja akasema Fahyma wangu mie na kumisi, kwa sababu kwamba dua akili za watu bwana kaa. Anasema kwamba nani watu wazima, kwa sababu kwamba mbona kawa mweupe sana jamani, kwa sababu kwamba apunguze mkorogo jamani. Yakaja akasema kwa hiyo ashindwa kuzaa wakati ana bwana. Yakaja akasema kwamba mwiga Paula, kaona Paula kabeba mimba naye kajibebesha. Yakaja akasema he, kwa hiyo watu asizae kwa kuwa Paula atazaa. Anasema komenti yako inachekesha. Yakaja akasema mjinga wewe, kwa hiyo asizae kisa mjinga mmoja tu eti Paula. Yakaja akasema wewe naye usikalili maisha, yani mtu asifanye mambo yake kisa fulani kafanya. Yakaja akasema wewe ni mbwa. Yakaja akasema yani komenti yako inachekesha, he, hivi unaweza umuiga mtu kuzaa kweli?
Yakaja akasema Paula ni mdangaji na tulishukuru sana Mungu alipata hiyo mimba ili azae. Yani haya bwana. Yakaja akasema kwamba tena we ni mbwa mwitu kweli kweli. Yakaja akasema anasemaje, kila siku kwamba kila siku analuiga. Sijui kama mna akili nyinyi. Analuiga ndo manake nini? Ndo anaiga. Yakaja akasema pia kwamba kwani Paula ndo nani? Au akipata mimba nchi yote inafaa kukaa kimya wamsubiri yeye azae? Yakaja akasema kwamba sijui kwa nini simuelewagi huyu binti kabisa yani. Yakaja akasema hata mimi. Yakaja akasema muelewe ndo iweje labda. Sasa kwamba hata yeye hakuelewi, kwa hiyo pambana kusudi naye akuelewe. Kwa sababu kwamba kwani yeye anakuelewa au kimbelembele chako tu. Yakaja akasema kwamba na anakula kiuchafu lakini huyu kaa. Yakaja akasema kwa kweli yani. Kwa sababu kwamba yani mimi sipendi mtu anakula akiangusha umo umo chakula na anainamia hapo, utasema ndio leo kapata chakula. Yakaja akasema kwamba yani ni mchafu kweli kweli huyu mama. Kwa sababu kwamba hasa si anakula mwenyewe jamani. Sasa uchafu hapo unatokea wapi? Kwa sababu kwamba huo ulaji bwana sio ndo uchafu wenyewe. Anasema kwamba ndo anakulaje hivyo ise. Yakaja akasema kwamba anasemaje, kwani chakula si ni chake jamani? Hebu acheni ujinga. Nyinyi wenyewe ni vile tu hatuwaoni. Ndio maana mna comment upuuzi. Kwa sababu kwamba asilimia kubwa ya Maslay Queen wanavyokula utadhani wa shamba wa chakula. Yakaja akasema sijui kwa nini simpendi huyu dada, kwanza anakula kiuchafu sana. Kwa sababu kwamba kwani yeye anakupenda, ukila kiusafi wewe inatosha. Yakaja akasema sema na roho yako aisee, iache chuki za jumla. Yakaja akasema pia kwamba bado hujasema. Anasema siku si nyingi FAHYMA atakuwa na njano.
Sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.